Bwana mwanamichezo, baada ya mechi ya Young Africans na JKT Tanzania kushindwa kuchezeka kutokana kwamba uwanja ulijaa maji, mechi ikaahirishwa. JKT Tanzania wamegoma kwenda kucheza Azam Complex kwenye uwanja wa Chamazi, ambao uwanja huo walicheza na Young Africans kwenye raundi ya kwanza wakara goli 5. Habari zinasema endapo mvua zitaendelea kunyesha, JKT Tanzania italazimika kutafuta uwanja mwingine kwa ajili ya mechi zao za nyumbani. Hivyo wamepanga kwenda uwanja wa Sheikh Amri Abeid uliopo Arusha au Jamhuri pale Dodoma na sio Azam Complex. Wakati uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ukishindwa kutumika kwenye mechi ya ligi kuu kati ya Young Africans na JKT Tanzania kutokana na sehemu ya kuchezea kujaa maji. Habari za ndani ni timu ya nyumbani ambayo ni JKT Tanzania imekataa kucheza uwanja Azam Complex uliopo Chamazi, Dar es Salaam. Habari zinasema endapo mvua zitaendelea kunyesha, JKT watakwenda kucheza kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid uliopo Arusha au Jamhuri pale Dodoma na sio Azam Complex. Sakata la uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo linatukumbusha Januari 9 mwaka huu, mechi ya ligi kuu ya wanawake kati ya JKT Queens na Simba Queens iliyotakiwa kupigwa uwanja wa Azam Complex. JKT iligomea na ikasema inajua mchezo huo ambao wao walikuwa wenyeji unapigwa uwanja wao wa nyumbani wa Jenerali Isamuhyo, jambo lililofanya kupigwa faini na kupokonywa pointi 3. Uamuzi wa mchezo. Kamishna mchezo wa ligi kuu bara kati ya JKT Tanzania na Young Africans uliopangwa kuchezwa Aprili 23 kwenye uwanja huo, Kamwanga Tambwe amesema baada ya kujiridhisha wamegundua uwanja huo umejaa maji, hivyo mchezo hauwezi kuchezekwa, na taarifa rasmi zitatolewa kwamba mchezo utapigwa kesho majira ya saa 10 kama mvua hazitanyesha. Lakini kama mvua zitaendelea kunyesha, basi majira ya saa 6 mchana viongozi watafika kukagua uwanja na kuangalia namna na hali ilivyo. Kama itakuwa pichi inaruhusu kuchezeka, mechi itapigwa majira ya saa 10. Kama haitawezekana, JKT watalazimika kutafuta sehemu nyingine kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wao ya ligi kuu ya Tanzania bara. Young Africans wanabaki kufanya mazoezi huku wakiwa wanajiandaa na mechi inayofuata za ligi kuu ya Tanzania bara.